Tukiendelea kupiga gumzo hapa na Kamanda David Misime, kama ambavyo nilidokeza hapo awali kwamba kuna kauli hii ambayo uliitoa ulikuwa Mbagala hapa na ukasema kwamba nitarejelea, na msilalamike kwamba vijana siku hizi hawasikii, bali semeni akina baba, sijui ulikuwa unamaanisha na akina mama pia, kwa maana wazazi wote wawili. Nasema nao siku hizi hawasikii, hawaelewi. Ni kweli kamanda? Na ni kwa nini?
Ya, nilisema hivyo kweli pale Mbagala na sehemu nyingine nishawahi kusema kwamba ukipita kila kona utasikia watoto wa siku hizi wasikii, vijana wa siku hizi wasikii.
Ndio. Ndio.
Sasa utafikiri hao watoto au vijana wamedondoshwa kutoka mbinguni,
Mhm.
wakati wamezaliwa na akina baba na akina mama ambao ndio walitakiwa wawalee katika malezi bora, wawakemee, wawafundishe hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Mhm.
Hawakufanya hivyo, watoto wameanza kukengeukwa, alafu wanaanza sasa kusema watoto wa siku hizi wasikii, wakati wao ndo wazazi wao ndo wameleta duniani, na hata kwenye vitabu vya dini wamepewa maelekezo namna ya kuwalea watoto.
Mhm. Ndio.
Hawakuwalea alafu wanalalamika.
Mhm.
Kitu ambacho kinashuhudiwa, kwa nini nimetoa usemi kuuhalalisha, ni kwamba ukipita katika mitaa yote watoto wanalelewa kwa mazingira ya ukatili sana.
Ndio. Mhm.
Huwezi kupita mtaa mmoja uende mwingine utasikia mtoto ametukanwa tusi, utasikia mtoto ameambiwa angalia kichwa chako kama mvuta bangi, angalia sijui nini, nitakuvunja mguu, sijui nitafanya nini.
Mhm.
Lazima unasikia maneno kutoka kwa, kama sio kwa baba, kwa mama, kwa kaka au kwa mtoto mwenzake. Sasa tunalea watoto katika ukorofi wa aina hiyo, ukatili wa aina hiyo. Sasa utategemea watoto wasikie?
Mhm.
Hawatasikia. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunawafanya wasisikie. Kwa hiyo ni sisi tujiambie sisi, mimi baba, mimi mama, sisikii kuwalea watoto katika misingi mizuri.
Mhm. Mhm.
Ndio maana ya hiyo kauli. Kwa hiyo ndio maana sisi jeshi la polisi tunasema turudi jamani kwenye misingi ya malezi.
Nikaja na
Mara nyingine utasikia mama anasema we mwache tu, mwache tu mtoto akikua ataacha.
ndio. Mhm.
Hawezi kuacha kwa sababu ndio kitu ulichomfundisha toka mwanzo.
Mhm.
Nimesema kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kauliza miaka 0 sasa mtoto akiwa tumboni anaweza mtoto akiwa tumboni naye ana hisi zile unazohisi wewe mama wakati wa ujauzito.
Mhm.
Kama wewe baba umetoka huko umekunywa gongo zako, unamtukana kuanzia ulivyoingia naye mpaka asubuhi, huyu mtoto naye ananyonya yale machungu anayopata mwanamke.
Ndio. Mhm.
Usitegemee mtoto akitoka huko atakuwa shehe au atakuwa padri. Atakuwa na ukorofi huo huo unaopelekea kwenye ile mimba.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tunawaambia turudi kwenye ile misingi ya malezi, na ndio maana huo usemi nasema kwamba tu sisi wazazi tuseme sisi ndio hatusikii, hatulei watoto, hatufuatilii watoto, tunawafanya watoto wetu kama kuku wa kienyeji.
Sawa sawa. Mhm.
Unajua kuku wa kienyeji unamfungua kwenye banda asubuhi, unarudi jioni unachungulia kama ameingia, unafunga banda. Ndivyo siku hizi, angalia watoto tunazunguka tu, mtoto haendi shule, afanye nini?
Mhm.
Mzazi yupo tu, hachukui hatua, hakemei, anatoa visingizio kibao kwamba sijui maisha yalikuwa magumu.
Mhm.
Hata sisi tulilelewa kwenye maisha magumu. Wakati mwingine tulikuwa tunaambia kama umesikia njaa usiibe cha mtu, kunywa maji ili nije nikupikie.
Mhm. Jaza tumbo. Mhm.
Kumbe yule mama hakuwa anajua hata kusoma, kumbe maji ni tiba, sio?
Mhm.
Anakuambia kunywa maji, na kweli unajua, kumbe nisiibe, nimesikia njaa ninywe maji. Sasa tufanye hivyo. Kwa hiyo unakuta mtoto akili lingine pia tumeacha majukumu ya malezi, tunawachia watu wengine. Tunawachia mtoto wa kazi, si msichana wa kazi, amelelewa naye vibaya, unafikiri huyu mtoto atamlea vizuri? Sasa vitu kama hivyo, hupati nafasi ya kuongea na watoto wako. Watoto baba, ukirudi kila mmoja kaingia, mwingine kaingia chini ya mvungu, mwingine kaingia chumbani, amekimbia. Huna nafasi ya kuongea nao. Lakini pia tumewafanya watoto wetu kuwa watoto wa sikukuu. Yaani sisi tunakazana, Idi ikifika kwenda kununua kanzu nzuri, suruali nzuri, Christmas ikifika, Pasaka, angalia Pasaka ikifika tu wanaenda magauni mazuri nini nini, nitawapeleka bichi sijui na nini na nini.
Mhm.
Wewe umewashirikisha hawa watoto Kwa nini unafunga Kwaresima? Uwafundishe yale matendo mema ili waige, ili waje wayaishi. Wewe sasa hivi umefunga katika mfungo wa Ramadhani, unawashirikisha watoto. Nenda kwenye misikiti, nenda kwenye madrasa. Sasa hivi ni watoto wangapi wako kule? Nenda kwenye Sunday school, watoto wangapi wako kule ukilinganisha na walioko mitaani? Alafu unakuja kusema watoto wa siku hizi wasikii.
Kumbe kama Misime unafuatilia vizuri maandiko. Kisa cha Yusufu nakifahamu vizuri kumbe.
Nafuatilia. Nakifahamu vizuri, na ndio maana na msemo wangu unaosema wako wapi wale bibi waliokaa na wajukuu zao wanawasimulia mambo mazuri ndani ya Biblia, ikiwepo kisa cha Yusufu kwamba alivyochukiwa na ndugu zake, akina Isaka walivyofanyiana, kwamba wako wapi akina mama wanaokaa na watoto wakawasalimia simulia mambo ya Qurani yaliyopo hadithi nzuri za Mtume. Wako wapi akina baba wanaokaa nao? Sasa hivi hata wanaosikiliza, wewe jiulize, lini nimekaa na mtoto wangu nikazungumza naye mambo ya dini, nikampa mistari ya dini inayokataza, eh? Sasa unakuwa unawezaje wewe mzazi ambaye hutimizi majukumu yako unatamka kwamba watoto wa siku hizi wasikii, vijana wa siku hizi wasikii? Jiulize wewe, mimi nimesikia mafundisho ya Mungu yanayoniambia niwalee watoto namna gani? Sasa ndio maana jeshi la polisi tunaambia turudi kule kwenye misingi, tuwalee vizuri ili tuwe na vijana, watoto wenye tabia njema, na baadaye tuwe na taifa lenye watu waadilifu na ambalo sio wabadhirifu, sio wala rushwa, sio vibaka, sio panyarodi.
Sawa sawa. Niseme tuangalie swala la uhalifu wa mitandaoni. Jeshi, I mean TCRA, mamlaka ilipitisha sheria hapa na namna ambavyo ilianza kufanya operation ya kudhibiti uhalifu ambao umekuwa ukifanyika mitandaoni, wizi, utapeli, kwa kuzifungia laini za simu ambazo hazipo, ambazo zimekuwa zikijihusisha na masuala haya ya kitapeli, pengine zimesajiliwa kwa watu wengine kwa majina mengine kwa kiasi kikubwa. So far nataka tuone jeshi la polisi pia kupitia wizi wa mtandaoni mmefikia wapi? Utapeli, uhalifu wa mtandaoni mmefika wapi so far?
Kwanza nishukuru sana serikali kwa jitihada ambazo wanachukua kuhakikisha kwamba utapeli kwa njia ya mitandao unakoma, kwa kuziwezesha mamlaka zinazoshughulikia mambo kuwapa vifaa vya kutosha, kwa maana vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza vikasaidia kufuatilia, lakini kufuta laini ambazo zimesajiliwa kitapeli. Lakini toe tahadhari, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanachuo, una kitambulisho chako cha NIDA, unanunuliwa chipsi na juisi, alafu mtu anakuambia nipe kitambulisho chako au namba yako ya NIDA, unaenda kusajili, nisajilie simu line.
Wanafunzi wa chuo.
Hao wenyewe ambao sasa wameshafikia umri wa miaka 18, kwa sababu kitambulisho huwezi kupata chini ya umri wa. Nitoe tahadhari hiyo kwamba kuna watu, baadhi ya vijana kama wameshakamatwa kwa sababu wamemsajilia mtu line, hamjui tena, ukimuuliza anambia nilikutana naye akanunulia sijui chips mayai na juisi ile kubwa, basi akaniomba line nikampa.
Oh.
Nikaona tu ni baba mwenye kwanza mtanashati, mwenye huruma na nini, nikamhurumia nikampa. Wafa ukifanya hivyo. Lakini umesema tumefikia wapi? Kwa kweli serikali baada ya kuondoa zile laini, kuna jambo ambalo limeonekana, zile message zimepungua. Lakini sasa hivi kumejitokeza, na sio Tanzania tu, dunia nzima sasa hivi vijana tena miaka 22 mpaka 30 wanapita mtaani, wanawake kwa wanaume, wakirubuni watu kwamba wao ni mawakala makampuni ya simu na kuwadanganya kwamba wanaweza kaongeza kasi ya internet ya simu yako kutoka 3G kwenda 4G au 4G kwenda 5G. Lakini wengine wanasema tunakuunganisha na kifurushi cha bei rahisi cha wanachuo. Lakini mwingine anasajili line, lakini pia anarudisha line ya zamani. Bidhaa ambazo wakati mwingine ndizo zinazotolewa na makampuni ya simu. Lakini utawatofautishaje kati ya wafanyakazi halali wa kampuni ya simu na hawa matapeli? Ukisikia anakuambia kwamba ili niongeze spidi ya internet yako, toa line yako nipe niingize kwenye simu yako ndio nikuunganishe nao mfumo, jua huyu ni tapeli, kwa sababu makampuni ya simu hayatoi masharti hayo. Ukiingia tu kwenye mifumo kule unaweza kuongeza simu yako kwenda 3G kwenda 4G au kulingana ukubwa wa simu yako. Kwa hiyo watu wengi baadhi wametapeliwa kwa namna hiyo, kwa sababu wale vijana, kwa sababu ni wasomi, wameshatengeneza mfumo ambao unaweza ukachukua kumbukumbu zako na namba yako ya siri, anakuzungumza pale na wewe, anakupa maneno hivi na hivi, na wale wazee ambao macho yao yanageuka huku na huku, anaanza kumuomba namba ya simu kwa mama, ameona kibinti kizuri na nini, anamlagai pale, anamwambia utapata tu mzee na nini, anamrudishia line, kumbe ameshambadilishia. Akienda kule anamwambia Washe hii simu mpaka masaa 12 apite au masaa 48. Akija kuwasha anakuta line si ya kwake. Akikimbilia polisi kupata loss report, akienda akirudisha ile line, anaangalia salio lake kwenye simu, ola imeshachukuliwa. Akiangalia benki imeshakwenda. Kwa sababu unakuta pia wanawaambia hamisha fedha kutoka kwenye akaunti yako ya benki uhamishie kwenye muamala
Mhm.
Wasimu.
wa simu.
Mm.
Unapohamisha si lazima utaingiza namba yako ya siri.
Ndio.
Kwa hiyo inabaki mle, naye anaenda kufanya mambo yake. Wamelizwa, baadhi ya wastafu wamelizwa, watu wenye magwanda kama mimi wanakufa na tai shingoni wamelizwa, kwa sababu anamuona ni msichana, mnasemaga nini? Beautiful.
Mtoto mrito
Sasa wamelizwa wengi na wengi wanagugumia. Hata kule nilikotoa elimu Mbagala kule Tandika jana, baadhi ya watu wamekuja kunong'oneza, mzee umezungumza kweli, na mimi hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa unakuta watu kama washaibiwa, akija polisi, polisi hawezi kumpata kwa sababu huyu mtu kama amekukomba milioni 30, hiyo simu kama alinunua 800,000 si anaitupa tu. Sasa kuja kumtrace mpaka umkamate lini? Huwezi kumpata. Lakini pia anaweza kalalamika kampuni ya simu ndio wanajua kumbukumbu zetu, wametoa namba yetu ya siri, au benki fulani ndio imetoa namba ya siri, kumbe hakuna, wewe mwenyewe ndio umeitoa.
Mm.
Lakini kuna nyingine utapeli sasa hivi unakuta kuna picha kwenye mtandao, bibi kizee anakutumia message, kwa sababu watu wengi tunaweza kuweka, mnaita sijui status sijui nini profile sijui nini, asema kijana, nimekuona wewe ni kijana mzuri, mtanashati, mtu wa dini, mimi ni bibi, sina mtoto, sina ndugu, nina mali nyingi, nimeona wewe nikufanye kama mrithi wangu.
Ndio. Ah.
mtego huo.
Kwa hiyo mimi nitakutumia kitu fulani sijui, lakini ili kwa sababu masharti ya nchi yetu lazima uonekane na wewe walau na kitu chochote kile, fedha ya kuanzia, nitumie kama 200,000 au 500,000 hivi, unatuma. Kumbe hiyo picha ni kijana kama wewe yuko huku naye ni tapeli, amechukua picha ya bibi ambaye amefariki kwenye mtaa wake akaiweka pale kama ndo nani, akakudanganya, na unakuta amesambaza maeneo mengi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo 500,000 300,000 kwa watu 10 una shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana, kama milioni ngapi hizo?
Unaona pesa yako. Sasa mjihadhari na tamaa hizo.
Sasa
Hata vijana wamelizwa sana, wanaopenda mserereko kwa sadara wamelizwa. Kwa hiyo sasa hii mambo ya polisi kata ambayo tumeanzisha, hawa vijana sasa yakitokeza mambo kama haya ndio watazunguka kwenye mikutano kuwatahadharisha wananchi kwamba kuna matukio kama haya yametokea.
nilikuwa naangalia wenzangu hapa wakati ya mambo yanaendelea ya kukataa
Sura zao zina mgagaziko.
sura ya Exaudi inakataa kabisa.
Basi uzuri jeshi limeonya.
Ah, basi Exaudi ni matapeli.
Kuna msikilizaji wetu asubuhi ya leo Kamanda Misime alizungumza, anasema yeye kwa Karume ana changamoto moja ambayo anaitazama kwa jicho la tofauti, na tukasema kwa sababu leo utakuwepo hapa basi pengine utuambie kauli ya jeshi la polisi. Anasema kuhusiana na mgambo wa jiji, namna ya uhamishaji wafanyabiashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeye anasema anavyoona, anasema kutakuja kutokea maafa makubwa sana kati yao na mgambo wa jiji. Kwenye hili jeshi la polisi take yenu ni nini?
Teki yetu ni kwamba wale wanaohusika kuwapa mafunzo, kwa mfano auxiliary polisi, polisi wasaidizi, huwa ni sisi wenye jukumu la kuwapa mafunzo, lakini pia kuwasimamia. Kwa hiyo tumeona kwenye mafunzo yao lazima tuhakikishe tunawapa somo hili la namna ya kudili na watu kama hawa. Lakini lingine ni kuongea na vijana hawa kwamba serikali inapoelekeza kwamba eneo hili kusiwe na watu, basi watii hiyo sheria, kwa sababu serikali imeshaona mbali na ina faida yake. Kwa hiyo kwa njia ya mazungumzo na hawa vijana itatufikisha mahali ambapo hatutatumia nguvu, hawatatumia nguvu, hawatatumia. Lakini pia niwaambie watu basi watii sheria. Wakati mwingine wanawalazimu hao watu kufanya namna wanavyofanya, kwa sababu wakifika pale wakiwaambia kwa lugha rahisi wanaanza kutukana, wanaanza kushambuliwa. Sasa mimi nimeanza kushambuliwa, kwa hiyo mimi nikae kama kondoo anayepelekwa nani? Lazima naye ajihami, lakini kuna namna ya kuambia namna ya kujihami ni namna gani. Kwa hiyo ni pande zote mbili, kila mmoja asikilize, aone ni namna gani tunashauriana, basi haya mambo yaende vizuri. Lakini kikubwa ni utii wa sheria. Serikali inapotoa maelekezo, halmashauri inapotoa maelekezo, basi wafuate, ili basi kusitokee mgongano na kuja kulalamika hawa mgambo wanatekeleza majukumu yangu isipo. Lakini lazima nao wazingatie matumizi ya nguvu yaliyo sahihi kulingana na nguvu anayopokea.
Sasa hapo hapo kwenye matumizi ya nguvu, taswira ya jeshi la polisi kidogo kwa wananchi ni tatizo kidogo. Ukizungumza jeshi la polisi inaonekana kama ni watu fulani hivi makatili ambao wanatumia nguvu nyingi sana kwa wananchi. Na bahati nzuri sana kwenye masuala, moja kati ya mambo ambayo aliwahi kuzungumza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akisisitiza reforms, namna ya kuanza kusuka upya ya jeshi la polisi, alitaka tuliangalie hili pia. Polisi anapaswa kuwa mtu rafiki kwa jamii, lakini taswira ilivyo huko nje ni adui. Kuna message moja nimeona hapa ya msikilizaji anasema kwamba polisi akipata matatizo wananchi wanashangilia. So far agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba jeshi la polisi sasa linakuwa rafiki kwa wananchi na halina taswira hiyo yenye ukakasi kwa wananchi, mmefikia wapi kwenye reforms?
Nashukuru, swali zuri na naamini wasikilizaji wanapenda kusikia jibu lake kwa sababu tuondokane na hayo maneno ambayo yamezungumzwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Alishatoa maelekezo ile mwezi wa Agosti pale, tena alisisitiza kwa nguvu sana na akatoa maelekezo na akasema anaunda kamati maalum ambayo inafanya kazi, inaendelea na kazi. Kimsingi sisi kuanzia wakati ule au kuanzia mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande IGP Camillus Wambura alipoingia madarakani, kwanza aliendeleza pale wenzake walipofikia, lakini amekuja na slogan ambayo inasema kwamba inayoongoza jeshi la polisi sasa hivi, nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Kwa maana kwamba askari anatakiwa awe na nidhamu anapohudumia wananchi, azingatie nidhamu, lakini azingatie haki, azingatie weledi, atumie akili aliyofundishwa, atumie mafunzo aliyopata aina mbalimbali, ahudumie wananchi ipasavyo kwa huduma bora kwa mteja, lakini uadilifu pia uzingatiwe. Na kwa maana hiyo, kwanza alianza na maafisa wa ngazi ya juu, amewapeleka kwenye semina ya siku 5 au wiki moja, akaja wakati, lakini sasa hivi pia mafunzo kazini yanaendelea mikoa yote na vikosi vyote, kuhakikisha kwamba tunakuwa na muonekano mzuri au taswira nzuri ya askari mwenye mabadiliko. Na watu wakiangalia sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Sema tu ni wale ambao huwa wakishakariri kitu. Kwa sababu nakumbuka kabla sijaingia polisi, kuna mzee mmoja alikuwa anasema polisi ni wabaya, mpaka leo anasema hivyo hivyo.
Ndio.
Ukimuuliza ni vipi, anasema nimesikia kwa watu wanazungumza kwenye, amesikia South Africa wakisema tena walikuhoji wewe. Kwa hiyo polisi ni wabaya, lakini hamna. Kwa hiyo tupo kwenye reform kubwa, na reform hii ilianza toka 2006 ambayo tulijitafakari, tukaangalia tuachane na ile mifumo tuliojengewa toka zamani ya kutumia maguvu. Sasa hivi tunasema tunataka tutumie nguvu laini, soft power. Hata wewe mtuhumiwa tukikukamata wewe utashtukia tu umeshafungwa. Yaani ndio hivyo tunataka tuende, yaani tunataka si tuzuie, tupeleke askari polisi kata, akienda kule aonekane huyu kweli ni askari wa kisasa, sio askari wa zamani.
Mm.
Na hilo watu wameshaanza kuliona na wana appreciate. Ni watu tu wachache tu wamebakia na hilo. Yaani kila mtu akishakuwa na mawazo yake, kwa sababu unajua askari amechukiwa toka enzi hizo, toka historia ya askari.
Mm.
Toka historia ya muda mrefu.
Kwa hiyo na hata nyinyi mnapolea watoto, akikataa huyu anasema nitakupeleka polisi. Sasa why?
Sawa sawa.
Lakini niwaambie kutokana na mafanikio ambayo jeshi la polisi inapata, mnasikia wenyewe na nyinyi mnatangaza hapa, silaha zimekamatwa, majambazi wamekamatwa, mtu ameua huko kijijini, polisi hakuwepo, watu hawakuwepo wengine, lakini tunatumia mbinu zetu mpaka nakamatwa yule mtu. Mambo ni makubwa sana ambayo yamefanyika na tunapata support kubwa.
Hongereni sana hapo.
Hata nyinyi mmetualika hapa kwa sababu mnajua jeshi la polisi wanafanya vizuri, ndio maana la sio kama sio hivyo hamngetualika hapa, mngetufanya kama adui, sio mngetuogopa.
Ni rafiki. Sasa tuna enjoy.
Na sasa hivi mko hapa sio sita, mmenizunguka hapa, lakini mnafurahi, tunacheka, tunaelimisha jamii.
Mm. Ah.
Niko hata
Kabisa.
Kwa hiyo jamani, jeshi la polisi na askari wanaonisikiliza wameshasikia kwamba wananchi wanataka kitu gani, lakini kikubwa tusisitize, sio kwamba mseme polisi wabadilike alafu nyinyi Raia mbadiliki, hamtii sheria bila shuruti.
Mm. Mm.
Kwa mfano nikiacha kuzungumzia swala la ajali, nilikuwa nasema mahali pengine swala la ajali ni sisi tu kuswitch mind tu kidogo tu kwamba jamani, sasa hivi ajali hapana. Haya mambo anayotusababishia ajali ni mwendo kasi, kuovertake sehemu ambazo hazistahili. Hivi kwa mfano wewe jina lako sikujua ni nani? Levi, Wewe ulivyoamka asubuhi leo umezungumza nini na mke wako? Umeshaoa?
Niko na familia ndio.
Uko na familia, mmezungumza, nimepeana majukumu gani?
Wewe na mkeo.
Kama mke wako amekwambia take care, lakini sisi wa Afrika kwambia take care, mnapeleka kwenye mambo mengine. Kwamba wewe ujilinde, ufuate sheria, ukitembea barabarani, ukivuka barabara uangalie vizuri usije ukagongwa, ili jioni urudi tufurahie.
Rudi salama.
Sasa inatakiwa ndio hivyo tuzungumze.
Aha.
Kwa mfano mtendaji wa kata aite vijana wake wa bodaboda walioko kwenye eneo lake wazungumze, jamani, tumechoka kuzika, tumechoka kuja kuwatembelea hospitali, mama zenu wanaenda kukopa ili waletee chakula ya hospitali.
Mhm. Mm. Ndio.
Hebu tubadilike. Tungebadilika hivyo, mbona ajali jambo rahisi sana.
Sawa sawa. Ajali inakuwa jambo rahisi sana. Kamanda Saka Misime David, kuna hili nafikiri ni muhimu sana kulizungumza nalo pia. Hivi karibuni tumeshuhudia taarifa zingine zikithibitishwa na jeshi la polisi lenyewe kwamba kuna watu wanajinyonga wakiwa mahabusu. Imetokea Geita juzi, imeshawahi kutokea Tanga, imewahi kutokea hapa Dar es Salaam pia. Tunaambia mtuhumiwa alikuwepo mahabusu na amejinyonga mahabusu. Ikawa naleta mgagasiko kidogo na ukakasi kuona ni kwa namna gani mazingira ya mahabusu yanakuwa rafiki mpaka inafikia mtuhumiwa anajinyonga mahabusu. Kwa namna gani? Karibu sana.
Nashukuru, ni swali zuri na nafikiri wasikilizaji wa East Africa Radio wangetaka kusikia ile jibu la polisi. Ni kwamba mtu yoyote mwenye nia ya kujinyonga, hata awe ndani ya eneo gani, anaweza akatimiza azima yake, na hasa yule ambaye amepatwa na jambo kubwa. Kwa mfano yule ya Geita uliozungumzia ni yule mwalimu ambaye amemuua mwalimu mwenzake.
Ndio.
Anajua kabisa ushahidi hapa, sina mahali pa kukwepa, hapa mimi ni kitanzi tu. Sasa njia ya rahisi niondoe maisha yangu. Kwa hiyo huyu mtu lazima atafanya hivyo kama atapata fursa. Si jeshi la polisi tuna utaratibu wa kukagua mahabusu wanaolala mle. Sasa yule naye ni mtu mwenye akili, si anakuangalia kuanzia saa 4 usiku umekagua, unakagua katika interval gani? Anakagua baada ya dakika 10. Dakika 2 ni dakika nyingi sana kwa mtu akujinyonga, kwa sababu ukishakata pumzi basi tu. Ukishapanda ukijitundika ni dakika chache tu unakata pumzi. Kwa hiyo naye ni binadamu, kwa hiyo anaweza kajinyonga. Lakini hilo limeshaonekana na sisi tunabadilisha modality ya ukaguzi, lakini serikali nayo imeona kwamba ili waweze kukagua mahabusu kwa wakati, kila wakati, tuwaongezee manpower. Ndio maana serikali imetoa fedha mwaka jana, tumeajiri askari wapya 4130 nafikiri. Lakini Aprili 1 kuna wengine 3000 nao wanakwenda tena kuongeza askari ambao watakaa kwenye shifti ili kukagua watu. Lakini pia serikali imetoa fedha. Mmeona sasa hivi vinajengwa vituo vya kisasa vya kimataifa ambavyo walioleta hizo ramani wamefanya utafiti katika nchi za wenzetu, kwa sababu nchi za wenzetu nao matatizo yao yamewakumba na yapo. Kwa hiyo wakaja na standard ya vituo ambavyo mtu hawezi kujinyonga. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwa mfano Kigamboni pale ukipita sasa hivi kuna kituo kizuri sana kinajengwa cha standard ya kimataifa. Ukienda Mtumba pale imejengwa, mikoa mbalimbali zimejengwa vituo ambavyo ni standard ambavyo vitaepusha matukio kama haya. Lakini kikubwa turudi kwenye yale niliyoanza nayo ya msingi, familia, kuelimishana kwamba ukipatwa na tatizo utatuzi wake sio kujinyonga, kwa sababu ukiangalia hata wanaojinyonga kwenye vituo vya polisi na wanaojinyonga huko mitaani, mimi nikuulize sasa na raia niwaulize, au wanaojinyonga huko mtaani, kwa nini nyinyi mazingira muboreshe yasijinyonge?
Mhm.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni elimu kwamba ukipata tatizo utatuzi wake sio kujinyonga. Utatuzi wake kuna sheria itafuatwa, na sheria ikifuatwa utakuwa salama zaidi na mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuchukua. Kwa hiyo ni swala la elimu Na nitoe tu mfano, nakumbuka mwalimu wangu alikuwa ananiambia hata upate tatizo kubwa kiasi gani usikubali kutembea miguu juu kichwa chini. Ukishafanya hivyo ndio unaamua hata kujiua. Kwa hiyo nafikiri kwa namna hiyo sisi tumeshaanza kuboresha. Serikali imetoa, kwa mfano wametupa kwenye nyongeza ya bajeti, wametupa takribani bilioni 30.5 kwa ajili ya miundombinu ya kujenga vituo ambavyo ni standard, ili basi tukikuweka ndani mle usije ukajinyonga. Lakini kikubwa tunachotaka sisi ni watu kulea watu katika malezi bora, ili tusipate watu kwenye hivi vituo. Na mataifa ambayo tunaenda kujifunza kwao wanatuambia sisi tumeweza kupunguza wahalifu kuja kwenye mahabusu au kufungwa kwa kuambia familia wahakikishe malezi bora, majukumu yao ya kulea au kutoa malezi bora yanatimizwa ipasavyo.
Ndio.
Lakini pia wanamuelimisha mtu ajue thamani ya uhai wake, thamani ya muda wake, kwamba wewe unapokamatwa na polisi au unapofungwa, ukirudi unakuta hata maendeleo yako yamesharudi nyuma. Kwa hiyo mtu akijitambua thamani ya muda wake, thamani ya maisha yake, thamani yake yeye, naye anaweza kupunguza watu kuja kwenye vituo na matatizo kama yakatokea.
Msemaji, ukiachana na hilo, kuna baadhi ya matukio ambayo yaliwahi kutokea nyuma, mengine yakihusisha watu ambao tunasema wanaaminika na jamii ama wanafuatiliwa, wengine wanasiasa, na yakazungumzwa sana, yakategemewa kwamba uchunguzi wake utafanyika. Kwa mfano, tukio la kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Sitaki tuzungumzie tukio moja moja, lakini nataka nipate take ya polisi kwenye haya matukio. Tunapoona kimya tu, wananchi tubaki na nini? Uchunguzi unaendelea ama kuna kitu ambacho kinafanyika? Kwa sababu yanaendelea kuwa ni kama hoja za hawa ambao wametendewa, kwamba kila siku wakija kwenye mbele ya jamii wanasema, kwa mfano, hili mpaka leo jibu hatuna, hili jibu hatuna. Polisi mnatuambia nini wananchi, tuchukue kipi kwenye matukio kama haya makubwa?
Tuanzie kwenye tukio gani? La Rwanda kupotea.
Aidha kwenye kuna matukio kama Azory Gwanda kupotea, kuna matukio ukizungumza na Chadema anazungumza kiongozi wao Ben Saanane alipotea, ukizungumza na Chadema anakuambia Tundu Lissu tukio lake mpaka leo hawajui nini kinafuata. Tumeona juzi alifuata gari yake, lakini pia wakaishia pale. Tunataka tufahamu polisi mnatupa neno gani, kwamba tuamini kuna uchunguzi unaendelea ama imeishia katikati ama nini ambacho kinafanyika?
Kwanza niwaambie wachukue kwamba hamna kesi inayooza na uchunguzi ambao pale inapopatikana aliyefanya hivyo. Kwa hiyo uchunguzi utaendelea, lakini kikubwa ni ushirikiano wa wananchi, kama kuna mtu mwenye ushahidi, kwa sababu unajua wakati mwingine mnageuza polisi kama waganga wa kienyeji kupiga ramli. Yeye apigi ramli. Ushahidi wa kukamata mtu unapatikana kutokana na ule ushahidi unaofikishwa. Tusiwe na zile yale mawazo kwamba hawa jamaa yani wanatabiri tu. Kwa mfano hata wewe sasa hivi hapa, hii kipindi chako kinakwenda kwa sababu umeniita hapa tunazungumza. Hapa mmetangaza matangazo kwa sababu kuna mtu amewaletea matangazo, mnatangaza. Utangazi tu kwamba unajua kampuni fulani hivi, huwezi kuendesha. Na sisi ndivyo ilivyo, ukiniletea ushahidi ulio halali tutaufanyia kazi na basi itachukuliwa hatua inayostahili. Kwa hiyo kesi yoyote ile pale tunapopata ushahidi, iwe ya miaka 5, iwe ya miaka 5. Nakumbuka mimi nilipoingia kazini nilikuta kuna kesi moja ina miaka 7 mtu amekimbia. Lakini wakati mimi nimekuwa mkuu wa upelelezi wilaya, mtu mmoja akaniambia, bwana, kuna mtu mmoja aliua mwaka huo miaka 7. Nikaenda nikatafuta kwenye store nikakuta lile jalada. Nikalichukua nikamkamata nikampeleka mahakamani na akahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo tusitumie maneno hayo kuonyesha kwamba eti jeshi la polisi limeshindwa. Hapana, ni jinsi ushahidi unavyopatikana. Hatupigi ramli sisi, tunakuja na jinsi mtu alivyotueleza, mazingira aliyotueleza, ushahidi tuliopata, ni nani aliyehusika, ama wa moja kwa moja au wa kimazingira, ndio tunavyotumia. Na kuhusiana kupotea mtu kuna taratibu zake. Kutoa taarifa, tunafungua jalada, tunatangaza ndani ya nchi. Kifika mahali tunaweza kutangaza hata maeneo mengine nje ya mipaka yetu kwa kutumia shirika la Interpol na kadhalika. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaenda na, lakini pia Watanzania tuache ile utamaduni wa kuhisi uhisi, yani kwamba sisi tunahisi lazima ni hawa ndio wamefanya hivi. Una ushahidi gani? Tuletee basi. Tuletee, kama unao ushahidi tuletee, ili tuweze kufanyia kazi, kwa sababu mimi naamini ushahidi wowote ukiletwa lazima tunafanya kazi. Tumefanyia kazi matukio mengi Na yakapata mafanikio, Watanzania wakajua nini kilichofanyika na wakaridhika. Kwa hiyo tusije tu kwa sababu wakati mwingine hata maswali, unajua maswali mengine unaweza ukaulizwa kwa sababu mtu anataka kujenga kitu fulani ili yeye aonekane kwamba ni mtu ambaye anajua kuzungumza, ni kichombo kinajua kuongea zaidi. Unaweza kuona hata vyombo vingine vya nje vinajua sana kukuataki serikali bila hata kupata udhibitisho halali ni kitu gani. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana tunasema sisi, wakati mwingine hata ukiuliza swali au ukizungumza jambo, na wewe mwenyewe hivi hili swali nilouliza linawaacha Watanzania wakiwa salama, linawaacha wakiwa wamoja, wanakuwa na mshikamano. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tuna, kama kuna mtu mwenye ushahidi wa aina yoyote yule, sisi tuko tayari kupokea ili tuweze kuendelea na taratibu zingine.
Sawa, msikilizaji, ni utapiga simu, nitapokea simu mbili hapa ambazo iwapo una swali ama lolote kwa msemaji wa jeshi la polisi David Misime ambaye tuko naye hapa tukipiga naye gumzo, unaweza kutupigia kupitia nambari yetu ya simu ya 0653 23 13 52, 0653 23 13 52. Nitapokea simu mbili pekee. Hivyo ukiwa unapiga simu hapa, hakikisha kwamba uko katika eneo zuri ambalo litafanya mawasiliano yetu yaende vizuri, lakini pia hakikisha kwamba uko kando kidogo na redio yako.
Wakati tukisubiri simu, kuna msikilizaji alituma ujumbe wake hapa, anasema ni Suka DM Guy kutoka Tabora Chemchem. Muulize kamanda, hivi rushwa vituo vya polisi itakwisha lini? Je, jitihada gani zinafanyika kuzuia rushwa? Maana naona bado mazingira yale yale ya mtu akiona askari anatengeneza mazingira ya rushwa.
Nashukuru sana ndugu yetu kutoka Tabora.
Kamanda, kabla tumsikilize msikilizaji kwanza, anapiga simu. Hello, katika laini ya simu.
Halo,
Karibu sana, tuambie nani kutoka wapi?
unaongea na Salim Mwalai kutoka Dar es Salaam.
Ndio, karibu sana.
Mimi niko na swali moja kwa msemaji wa jeshi la polisi. Swali yangu ni kwamba kwa askari wa barabarani.
Ndio. Unasikika, tafadhali endelea. Naona katoweka huyu. Pole sana. Wakati umekimbia kweli kweli. Nitapokea simu moja. Simu moja kupitia 0653 23 13 52. Nadhani kamanda utarejea lile swali ambalo limeulizwa hapa kwa ajili ya kulijibu.
Swali la ndugu yetu huyo kutoka Tabora alisema kwamba rushwa itaisha lini vituo vya polisi. Kwanza niseme askari ambaye anapokea rushwa ni kule kule kwenye malezi. Hakuanzia polisi, ni tabia aliyojifunza kuanzia kwa baba yake na mama yake ndio akaileta ndani ya polisi. Na kwa bahati mbaya jeshi la polisi linapoajiri halina kipimo cha kupima uadilifu. Kwa hiyo nitoe tu wito kwetu sisi wazazi na wanaosikiliza na wanaotegemea kuoa kwamba malezi bora ndiye atatuondoa katika matatizo ya rushwa.
Ndio.
Sasa tunafanya nini? Si jeshi la polisi tuna zero tolerance kwa askari anayepokea rushwa.
Ndio.
Lakini wakati mwingine nyinyi wananchi ndio mnaohamasisha mambo ya rushwa. Unataka kwenda kumwekea mtu dhamana kituoni, unaanza kupita kwa jirani, hebu nisaidie kiasi fulani, za nini naenda polisi?
Halo,
Kwani naye amekwambia polisi kunatolewa hela?
Sawa, kamanda, tumsikilize
Alafu kuna viongozi wapo, watafuteni viongozi muambie.
msikilizaji hapa. Halo, katika laini ya simu, nani kutoka wapi tafadhali?
unaongea na Ramadhani Salum, napiga simu kutoka maeneo ya Tandika.
Karibu sana kutoka Tandika.
Na nilikuwa nataka kumuuliza Kamanda Misime, kwanza kuna shida ya watu kujazana vituoni. Kwa mfano kama kituo cha